Hapo akachukua pasi akachomeka kwenye socket, ilipopata moto akaniunguza kwenye uso na kwenye mikono. Amini alimwambia afanye chochote anachojisikia kwangu. Anachojisikia kufanya anifanyie. Ndio maana alikuwa kelele sana, lakini sikusikika kwa sababu ile nyumba iko peke yake, alafu ni nyumba ambayo ina vioo na bosi wangu alifunga vioo na milango.
KM Online TV.
Kelele sana, lakini sikusikika kwa sababu ile nyumba iko peke yake, alafu ni nyumba ambayo ina vioo na bosi wangu alifunga vioo na milango. Kwa hiyo sikusikika, lakini nilipiga kelele sana na niliwaomba sana wanisamehe na nilimuomba sana yule mdhamini wangu anisaidie, maana alikuwa na uwezo wa kumzuia, maana alikuwa ni mwanaume mwenzie. Kunichoma moto, akaniambia niongee na mamangu. Muda huo mamangu alikuwa hapatikani. Nikampigia simu mwinjilisti, mwinjilisti akasema atakuja, yuko Mbezi, lakini yule bwana hakutaka kusikiliza. Kwa hiyo akawa ananibeba anataka kunipeleka polisi. Ndio tukakutana na mwinjilisti hapo pamoja na mlinzi wa kanisa. Tosfola ni mkazi wa Ubungo. Kazi niliyokuwa nafanya ni kazi ya uwakala. Tarehe 15 mwezi wa 8 mida ya saa 1 nilitumiwa message na bosi wangu kwamba niende nyumbani kwake. Kwa hiyo ikabidi nifunge ofisi. Nilifunga ofisi kwa sababu ilikuwa sio kawaida, maana tulikuwa tumekubaliana kwamba mahesabu awe ananipa ofisini na awe anachukua ofisini. Lakini alivyoniambia vile nikajua labda ana tatizo, anaumwa, ndio maana akashindwa kuja ofisini. Kwa hiyo nikabeba mizigo ile na mahesabu yote nikampelekea nyumbani kwake. Nilipofika pale nikamkuta yeye pamoja na mdhamini wangu mimi wa kazi, alionidhamini kazi. Baada ya hapo wakawa wamenioji maswali kuhusiana na losi ambayo nilipata kama siku mbili nyuma. Walivyonioji nikawaelezea jinsi ilivyokuwa, ila wakakataa kunisikiliza na wakaanza kunipiga. Bosi wangu nilimsihi nikamwambia naomba nisamehe na nitajitahidi hilo deni nilipe, niwashirikishe ndugu zangu ili wanisaidie kulipa. Lakini alikataa na yule mdhamini wangu hakuingilia zaidi, alikuwa ananikandamiza yani tuseme. Kwa hiyo ndo akanipiga. Baada ya hapo akachukua pasi akachomeka, ilipopata moto akaanza kuniunguza. Akaniacha mimi na mwinjilisti pamoja na mlinzi wa kanisa. Mwinjilisti akasema hatuwezi kulala, itabidi twende polisi. Kwa hiyo usiku ule ule nikaondoka mimi pamoja na mlinzi, tukaenda polisi, tukajiandikisha pale, tukapewa na PF3, nikaenda hospitali nikapewa huduma ya kwanza, na baada ya hapo tukarudi huku kumtafuta mtuhumiwa. Mtuhumiwa tulimkosa, ila tukampata mdhamini wangu. Mdhamini wangu alilala ndani siku hiyo ya Alhamisi, alilala ndani. Baada ya kulala ndani, Ijumaa akatoka asubuhi baada ya Saidi kufika kituoni, bosi wangu yani external.
Tuongee.
Baada ya hapo nilivyoenda asubuhi na mimi nikajiridhisha kwamba Saidi yuko ndani, wakaniandikisha na maelezo, wakaniambia watanipigia simu nirudi nyumbani. Nikarudi nyumbani mida kama saa 11 mwinjilisti akapigiwa simu akasema tunahitajika kituo cha polisi, kuna maongezi. Lakini tulipotoka hapa tukaenda kule hakuna kilichoongeleka. Polisi akaniambia nitakupigia simu kwa sababu huyu mtuhumiwa hatuwezi kukaa naye hapa sasa hivi, tunampeleka Mavurunza. Kuna kituo kingine kinaitwa Mavurunza. Tutakupigia simu halafu wewe utakuja huko Mavurunza asubuhi Jumamosi. Kwa hiyo mimi na Mwinji na mama yangu mdogo tukaondoka. Lakini hiyo Jumamosi hatukupigiwa simu, na mimi mida kama ya saa 5 hivi kuna mtu tu rafiki yangu mtaani akaniambia mbona mimi namuona fulani yuko mtaani. Nilimwambia afanye chochote anachojisikia kwangu. Anachojisikia kufanya anifanyie. Ndio maana alikuwa amekaa hakuingilia chochote. Sema milioni 1.
Lakini wewe
Mimi najua ni 300,000.
ilikuwaje?
Nilikosea muamala. Bosi wangu na mdhamini wangu.
Hapa nyumbani, sio? Baada ya kuleta hapa walimkuta nani?
Walimkuta mamangu mkubwa. Kuja hapa walikuja kushtaki kwamba nimepoteza hela zao. Lakini mamangu mkubwa aliwafukuza kwa sababu yule kaka aliitwa na hakutokea muda mrefu. Nisaidie nipate haki yangu na yule mtuhumiwa awajibishwe basi.
Naitwa Mwinjilisti Frank Mwakalasia. Mimi ni mtumishi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, mtaa wa Makoka, ambako binti unayemuulizia ndiko anakosali. Kwa ufupi ni kwamba ilikuwa Alhamisi majira ya saa 1 hivi, wakati ambapo nilikuwa ninatokea safari zangu, niko njiani maeneo ya Mbezi, na nikiwa huko njiani nakuja huku, basi nikapokea simu mbili. Moja ilikuwa simu ya binti aliyejitambulisha kwa jina la Spora, ambaye kwa sababu ya ujirani wa hapa anapokaa na kanisani na jinsi ambavyo mara kwa mara amekuwa akishinda akifanya huduma mbalimbali kanisani, nilimtambua ni nani. Akaniambia, naomba uje unisaidie, nipo kwenye shida, nimepoteza pesa ya watu, alafu naona kama vile mwenyewe amekuwa mkali sana, labda uje, sina mtu yoyote wa kunisaidia upande wangu. Nikamwambia Spora, niko mbali, ningeweza kuja kukusaidia kusikiliza kinachoendelea ili angalau nikusaidie mawazo. Kwa kweli kwa upande wa pesa na mimi sikuwa nayo, wala singesema nakuja kulipa. Lakini nilipofika kitu cha kusikitisha, sikuwakuta kwenye lile eneo ambalo nilidhani ningewakuta, ambapo alinielekeza ndio alikoajiliwa kufanya biashara ya Tigo Pesa. Basi baada ya kuwakosa, nikadhani kama nahitaji kumpa msaada yule binti wa kumsikiliza, kwa sababu nilikuwa nafahamu anakaa peke na dada zake na mama yake mkubwa, ambao wote mara nyingi wanakuwa wapo nyumbani kwa sababu ya mihangaiko. Kwa hiyo nilidhani kwamba atapata madhara pengine. Basi nikatoka nikajaribu kwenda kuulizia polisi ili angalau pengine nimtie moyo na vitu kama hivyo. Lakini polisi wakasema huyo mtu hapa hajafika. Wakati narudi mimi nikaamua kurudi zangu kazini, kwa sababu mara nyingine watu wakihitaji huduma labda za maombi na nini na ushauri, angeweza kukimbilia kanisani. Kwa nikawa narudi kanisani. Narudi kanisani, njiani nikakutana nao, basi nikashuka nikawauliza, jamani, kwani kuna tatizo gani? Yule bwana alikuwa mkali sana, mkali hata wakati huo. Ilikuwa sasa imeshafika majira ya saa 3, lakini mkali sana, ananifokea, anaongea maneno magumu sana. Hata hivyo nilijaribu kumuomba na kumuelewesha kwamba usipate jazba kwa sababu ya pesa, pesa inatafutwa. Ilikuwa ngumu pia. Alichokifanya akaniambia kwamba anayo belia ya kumlinda. Sasa sikumuelewa kwa nini anasema anayo belia. Baadaye nilipogeuka na belia sikuelewa pia, yani sikujua yani hilo neno linakuwa linapata na tafsiri, lina maana gani, lina umuhimu gani katika yale mazungumzo. Baadaye nilipogeuka kumwangalia binti yule Spora, ndio nikamwona binti amebabuka usoni na nini. Nikamuuliza hiki nini? Akaniambia pasi. Imefanyaje pasi? Akaniambia pasi nimechomwa na huyu bwana anayenidai pesa. Ni pasi tu hivyo. Akaniambia pia amenipiga sana, baadaye akanichoma na pasi. Sasa mtoto amechomwa, ninazo picha hapa nilizompiga siku ile, labda baadaye ukipenda nitakuonyesha. Amechomwa na pasi kwenye sehemu ya jicho, amechomwa na pasi kwenye mkono, amechomwa na pasi tena kwenye mkono. Niliogopa mimi na dada zangu na watoto wa kike nyumbani, niliogopa sana. Alafu ananiambia walikuwa wanaume wawili kwenye hicho chumba, wamejifungia vioo, wamefunga mlango, wamemlazimisha kuingia humo ndani, Wakawa wanamwambia tutakuua. Niliogopa sana. Hata nikataka kuogopa kwa nini nimekuja kwenye ile eneo la tukio, kumbe kuna mambo ya kuuana. Sasa lakini baadaye nikajitia moyo kwa sababu binti hakuwa na mtu mwingine upande wake. Wale wako wanaume kadhaa, lakini yeye yuko mwenyewe. Yule bwana akasema naomba mimi niende polisi sasa nimtie ndani huyu binti. Nikamwambia basi na mimi ninakuomba nijitolee, nihesabu kama huyu ni dada yangu. Sasa na mimi sasa asiishie tu kwenye uumini, asipate huduma za kiroho peke yake, lakini niwe kama kaka katika jamii. Tuende polisi na mimi pia niende nikafungue mashtaka, na wewe pia ubaki polisi ili uje ujibu mashtaka. Na sikumwambia ni mashtaka gani, lakini nilikuwa namaanisha ule moto aliomchoma binti kwenye uso wake na maeneo mengine. Yule alivyosikia hivyo akasema basi tuondokeni, tutakuja kuzungumza kesho, kesho ndio twende polisi. Akagaili kusema yale maneno yake, lakini kwa hasira na ubabe hivyo akaondoka. Kitu cha kusikitisha ni kwamba kesho yake asubuhi tukaambiwa yule bwana yuko mtaani, mtu ambaye amewaambia watu atawaua, mtu ambaye ametishia vitisho vikali na amethubutu kufanya kitu ambacho kinaonyesha anaweza kuua. Nikaambiwa yuko mtaani, nikamuonea huruma binti, nikajua mimi siko katika hatari sana. Mtu ambaye amefungua kesi polisi, huyu binti baadaye kwa sababu alikwenda hospitali akaomba PF3. PF3 inapatikana polisi. Kule polisi wakamwambia tutafutie mtuhumiwa kwanza, tumtafute mtuhumiwa kwanza. Wakamkamata. Mtu ambaye amefungua kesi polisi, huyu binti, yule kijana sidhani anaweza kutamani kupoteza ushahidi sasa. Anaweza kutamani hivi. Niliogopa sana, niliona riski nyingi. Lakini kijana tayari yuko mtaani. Asubuhi tumeambiwa yuko mtaani, saa 1, saa 2 watu wanakutana naye yuko mtaani, saa 3, saa 4 anatamba tena. Usiku ndio kijana amekuja na ndugu zake, anaomba tufanye mazungumzo. Hata katika mazungumzo pia akawa mkorofi. Haya mazungumzo hayakufika mwisho mzuri. Basi tukawaomba kwa kweli, kwa sababu sisi huyu binti ana matatizo, tumruhusu binti aendelee na mambo mengine, kama atatafuta mwanasheria au atafanya nini, lakini sisi tulijaribu kuwasikiliza kwa sababu binti bado alikuwa anaamini kanisa linaweza kumsaidia. Kwa hiyo nilikuwa mimi pamoja na mjumbe wa kamati ya ustawi wa jamii ambaye alitumwa na uongozi wa baraza la wazee, kwa sababu bibi aliyekuwa anamlea huyu mtoto hapa tulipokuja kumuona ni alikuwa mzee wa kanisa, miongoni mwa wazee wa kanisa wa mwanzo na vitu vingi vya kanisa vilikuwa vinatunzwa nyumbani kwao hapa. Na yule bibi ana rekodi kubwa kwenye kanisa, ni kumbukumbu yake watu hawaisahau, wanaizungumzia kila siku. Hasa tungeona tabu watu wangesemaje kwa kanisa ambalo linamwacha mjukuu wa mtu ambaye alikuwa mashuhuri kwenye kazi za kanisa. Kama anakwenda mahakamani, sisi kama tutahitajika tutaitwa, lakini kwa kweli tunatamani kama atapata mwanasheria, kama ndugu zake watamsaidia kwenda kuelezea, kumtia moyo, basi waende ili mahakama iamue kwa haki. Sasa sisi kanisa tunaona tabu kwa sababu wale wa upande wa pili hawaamini Mungu, hawataki maelewano, inakuwa ngumu kuwaelewesha. Hata ukifungua maandiko, lakini mtu amuonee huruma mwenzie aliyemuumiza, anakumbuka tu bado pesa iliyotapeliwa na matapeli wa barabarani kule kwenye Tigo Pesa. Geukia Yesu Kristo. Jamii ije kwa Yesu. Yesu ana wito mzuri sana kwa watu, wito wa kutaka watu waishi kwa amani. Mungu mwenyewe ndiye ameachilia huo wito kupitia mwanaye Yesu Kristo. Na jamii ikimpenda Mungu, ikipenda vitabu vya maandiko matakatifu, hata sio Wakristo tu, hata jamii ya Kiislamu ikimcha Mungu katika dini yao, mimi naamini jamii yetu itakuwa salama na Tanzania itaendelea kuwa mahali salama kwa miaka mingi ijayo. Lakini kwa matukio tunayoyaona haya, mtu anachukua pasi anaichomeka kwenye soketi ya umeme, alafu anaisubiri ipate moto, alafu akimaliza hapo anaipeleka mpaka kwenye mwili. Mara ya kwanza anatoa, inaendelea kupata moto. Mara ya pili anaweka kwenye mkono, anatoa. Mara ya tatu anapeleka usoni, inatoka na nyama ya yule mtu, na bado anaendelea kumpiga na kumwambia nitakulaza polisi.
Badala ya kulazwa hospitali. Ninaona kiwango hicho cha kukosa huruma ni kikubwa sana. Ninamuomba Mungu kwamba sio watoto wangu tu, lakini jamii nzima ya Watanzania isikutane na watu wa namna hiyo. Kwa hiyo watu wamgeukie Mungu. Yeyote anayejiona kwamba ana dalili za ukatili uliopitiliza mahali popote anaposikia habari hii, basi atafadhali sana ajitahidi. Akijizoeza kumcha Mungu, inawezekana tu Mungu atampokea, kwani Mungu ni mwingi wa rehema. Atampokea na kumsamehe dhambi na kumbadilisha, lakini awe na utayari wa kubadilika. Mtanzania hana sifa ya hivi, hana sifa ya hivi.
Naitwa Wiza Crispin ya Nkungwe.
Ni nani?
Sipora ni mtoto wa mdogo wangu, mimi mama yake mkubwa. Nilipofika hapa mimi nilikuwa na kawaida yangu, nilikuwa nazunguka usiku naomba, nazunguka hii nyumba. Nimefika kwenye kona hapo nazunguka hivi nikasikia wanajadiliana ambao si ndo mama yake, si ndo mama yake. Mimi sikuwafuatilia, nikaona wakapitiza wakashuka na nje. Mimi nikazunguka, nazunguka nataka niingie mlangoni huko. Wakaniambia, mmoja akaniambia mama tuna shida na wewe. Nikamwambia shida gani? Akatokea huyo mwenyewe anadai bosi wake, akasema mimi bosi wake Sipora. Nikamwambia nilikuwa nakutaka siku nyingi. Leo kimetokea nini unakuja nyumbani kwangu? Mara nyingi nilikuwa nataka mwanangu akulete hapa tuzungumze mimi na wewe kwamba mwanangu kazi, nikijua wewe ni nani, mnafanyaje, afu mimi ndo namjua Sipora, wewe humjui Sipora. Kwa hiyo mimi leo hapo sina mazungumzo na wewe. Wakati huo nilikuwa sijui kama mwanangu amemjeruhi. Nikaanza kumfukuza. Kwa kweli hakuongea kitu chochote na mimi. Nikamwambia toka nisikuone hapa nyumbani kwangu. Nikamwambia usiingie hata kwa ndani, toka. Alikuwa amesimama mlango wa pale jikoni. Akaondoka hakuniambia chochote, wote wakaondoka na Sipora. Baadaye walipotoka na Sipora muone kana nasikia. Hasa mwanangu anaenda naye wapi? Baadaye Sipora akarudi tena. Alikuja kama mama anakuja sasa hivi. Nikajua basi watakuwa wale watu wameondoka. Kama wamempeleka polisi nitafuatilia, kwa sababu kama ametoka chochote, kama amepoteza hela kama nini tutazungumza. Lakini swala la kuongea na mimi hapa nyumbani kwangu nilikuwa sitaki kumuona kwa sababu hakutaka kuja kujitokeza kama mimi nafanya kazi na Sipora. Na nishamwambia mwanangu huyo mtu siku akija hapa nitamfukuza na sitakuwa na kuongea naye kwa sababu hataki kuja kujitambulisha kwangu. Yeye mimi ndio ninayekujua wewe mwanangu, lakini huyo mtu mimi simjui. Haitakiwaje kuja mama yako bwana, nataka kufanya na binti yako, afu nikamuelekeza mwanangu yukoje yukoje, lakini hakutaka kuja hapa nyumbani kwangu. Na akija hapa nitamfukuza. Na kweli mimi nikashikwa na hasira nikamfukuza, na sitaki kuongea naye chochote, na hakuongea kitu, na akaniangalia tu, wakaondoka.
Walikuwa wangapi?
Walikuwa watatu. Kwa hiyo sikutaka kujua huyu ni nani, huyu ni nani.
Na
Mimi nikawafukuza tu, wawili wakawa washaingia ndani, yeye ndio yuko mlangoni. Nikamwambia nini kina nani? Akamwambia mimi bosi wake Sipora. Nikamwambia nilikuwa nakutafuta siku nyingi, unafuata nini nyumbani kwangu? Mwanangu ametia hasara ndio maana unakuja hapa. Mbona hukutaka kuja kabla ya hapo? Akanyamaza kimya. Yaani zaidi hapa kuongea chochote, akawa ameinamia tu chini, mimi nikaongea nikasikika kweli mpaka nikawa namfukuza. Wakaamua kutoka.
kwa maelezo ya mwanao na ile tukio lenyewe jinsi ilivyo na namna unavyofahamu, nadhani huenda akafanya hicho kitu. Labda yeye anadai, nasikia anadai milioni 1 ambayo imeibiwa, lakini anasema alikosea kwa alituma kwa makosa hiyo 300,000 kama 300,000 mpaka akaamua kufanya hiki kitendo. Kwako unazungumziaje?
Kwamba inawezekana akafanya hicho kitu kwa sababu kama bahati mbaya, kama alituma ile katika ile na bahati mbaya inawezekana, kwa sababu mimi nishamwambia hiyo kazi mwangu nafanya kwa watu wengi inatokeaga hiyo issue kwamba mtu anaweza kuletea message hewa ukatuma bahati mbaya ikaja kawa tatizo baadaye. Ndio maana mimi nilikuwa naomba niongee na huyo mtu kwamba uko tayari kufanya kazi na mwanangu, kama yote itakalotokea tuongee mimi naye tuelewane. Wao hakuwahi kutokea. Mimi nilikuwa ndio naenda kufanya kazi, mimi kazi ni hatari na iogopa Sipora. Akasema atakuja mama mkubwa. Ndio sikuwahi kumuona huyo mtu.
Sawa, majina yako
Naitwa Wiza Crispin ya Nkungwe.
ni nani?
Sipora ni mtoto wa mdogo wangu, mimi mama yake mkubwa.
Okay. Wito wako ni nini sasa kwa watu ambao wanafanya matukio kama haya?
Kwa kweli tena unachofanya mimi sijapendezwa nacho, kwa sababu tulikuwa tunaweza kuja hapa nyumbani tukazungumza kama vile alivyokuwa anakuja na mwanangu. Mimi sikujua kama kweli, mimi kama ningejua muda ule kama amemjeruhi, sijui mimi ningefanyaje. Kwa mfano, tayari amemjeruhi, anakuja naye nyumbani, sikujua alikuwa anataka kufanya nini tena zaidi ya hapo, kwamba nikushtaki ameniibia hela, nikushtaki amepoteza hela, tayari ameshamjeruhi. Mimi sikujua kama amemuumiza, kama ningejua kweli nisingemfukuza, sababu alikuwa anaweza kufanya chochote, maana amemfungia nyumbani kwake. Mimi simjui, hanijui. Alafu umechomeka pasi. Kilichokuwa kinachoendelea hapa mimi siwezi kujua. Nafsi sijui ile pasi kama angeendelea, mwanangu angepata shoti angekufa, mimi ningempata wapi? Simjui.
Tuhuma ambayo umetuhumiwa kwamba umemchoma pasi mfanyakazi wako.
Kusema nitaielezea kwa sasa, maana jambo ambalo tayari kituo cha polisi Mahakamani kwa utaelezea huko.
KM Online TV.